Bana, asante sana kwa wewe ambao umetake time kuitazama E-News ya EastAfricaTV. It's no shoes Friday, so I ain't got no sneakers on, but anyway, we keep on rolling, right? Asante sana kwa Coca-Cola, asante sana pia kwa Airtel ambao wananipa mashavu ya kutosha kwenye E-News ya EATV. Mimi naitwa Sam Misago Skose. Mastori kibao ni pamoja na msanii wa muziki wa dance Bongo, namzungumzia Nyoshi El Saadat. Yeye anasema kwamba tunaishi kwa mizinga, lakini pia Barnaba ana majibu kwa majirani wake. Ni majibu gani hao? Ni kutokana nini? Ulimiss cheche ya jana, story tunayo, au sio? Din Din D video is coming out soon, na jana ilitambulishwa kwa baadhi ya wadau, wamesemaje kuhusiana na hiyo video? Stay tuned for that. Stories zote tunazo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao, right? You got WhatsApp on your phone, you got Twitter, you got Facebook, you got Instagram, you got everything, Telegram, yani kila app wewe unayo, right? Anyway, baadhi ya story ambazo zina trend kwa sasa Bongo, tunaanza na hii story ya msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Young Dee. Hii ni mara ya pili anafanya hichi kitendo Young Dee. Unamfanyia interview dakika sekunde 2, sekunde ya 3 anachoropoka, anaenda kuongea na watu wengine, afu akirudi ameshasahau hata ulichomuuliza. Anyway, hii ni video ambayo ina trend kinoma kwa sasa.
Kwa dunia nzima kila mtu analetea hesabu duniani kwa siku. Kama nini, kila mtu duniani ni ana bajaji yangu, kila siku ataletea hesabu usiku. Tunaenda kuweka hela nyingi sana kwenye dunia. Dua, that's good bro. Pull over. So, sorry. Ondokeni.
Bana, video ya pili ambayo kwa sasa kila mtu pia anataka kuitazama ni video ambayo inahusu nguo ambazo kina dada na hata washikaji wanavaa siku hizi. Nazungumzia skin jeans. Hizo jeans zinakubana kinoma, ndio maana skin jeans. Sasa kuna ugumu kinoma wa kuvaa na kuvua hizi skin jeans. Sasa tuanze na ugumu wa kuzivaa. Hey, yeah, ni time ya ku throw back, right? Tunatupia huko nyuma kuangalia ni nini what happened katika masuala au habari za burudani kwenye siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Ni time ya short back kwenye E-News.
April 22 mwaka 1969, Texas, Marekani, kukiwa na pambano la ndondi lililoweka historia kwa Joe Frazier kumtwanga ndani ya raundi ya kwanza bondia Dave, wakati Frazier akiwa na uzito paundi 204 na Dave akiwa na paundi 190.5, wakipambania mkanda wa NYSCAC World Heavyweight. Frazier aliweka heshima kwa kumtwanga bondia Dave ambaye kabla ya pambano alijitamba kwa kusema kuwa mchezo boxing ni mchezo wa watu weupe na yeye ni mweupe, akipambana kwenye nchi ya watu weupe ni lazima atashinda. Maneno yaliyokuwa ya kibaguzi kwa Frazier na watu weusi. Pambano lilikuwa ni la raundi 10 lakini liliisha ndani ya raundi ya kwanza. Hii ni E-News Short Back, ni Jamal the Point 5.
Are you ready? Bana, tuendelee na E-News ya EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao unatazama show right now, uta tweet, uta Facebook au uta Instagram kuhusiana na program. I salute you. Baada ya Mule Mule FBI kusema kwamba anakerwa kinoma kuona kwamba ma PDG wanapofika tu kwenye bendi zao wakati wanapiga muziki wa dance huwa wanaombwa sana pesa kiasi cha kwamba kinapelekea mapapa na ma PDG kukimbia. Nyoshi El Saadat alikuwa na mtazamo tofauti kabisa na story hii. Bana, kama papa unakimbia wewe hauna mkwanja.
Hata Kongo, hata Ulaya nje, hata wa Nigeria, hata wanani wote, mwanamuziki kama iko na mpenzi wake, mfano we ni bose, ulinipenda mimi Nyoshi, sitakuwa na kuimba. Unaitwa nani?
Due.
Due. Nakolela nengeni, nitalilia nani? Due mwana mama, mtoto wa mama. Unaona? Due kisha sikia na sio kukutengeneza na kuimba ni rafiki yangu.
Unanitengeneza sio?
Lakini unaona, Nyoshi ni rafiki yangu ananiimbaka kila siku. Nyoshi uko wapi? Niko Sinza, nifuate ofisini huko. Unanipatia Nyoshi ni mtu wangu sana. Unakuwa unanipatia hela.
Kwa kutajwa tu jina.
Sio kwa kutaja jina, sasa kimapenzi.
Mapenzi yapi?
Mapenzi kama unampenda Nyoshi kimapenzi, aseme huyu Nyoshi mimi ni mshabiki wa Nyoshi. Na wale watu tunawaimba, nikueleze ukweli, wanasaidia sana watu.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Wanasaidia watu, unaona hata wakati mwingine wanatulipia manyumba, wakati mwingine wakati ndio maana unaona watu Ye.
kweli? Na magari pia. Kwa hiyo unakubaliana na mimi wasanii wa bendi hawa sisi wa Kongo na watu wengine kama sisi tunategemea sana wadau.
Wa Tanzania. Kwanza mimi naona hata wewe, mimi niko naona Kongo, hata kama wewe kama hivi ni mtangazaji, uko naona mtangazaji. Kama uko unatembea labda sengine na gari yako kabisa ilitoka kwa PDG Ndama, ilitoka kwa Soma namba 99, ilitoka kwa nani, tuseme kwa Julius Sugu, uko naona mimi ilitoka kwa Papa Musofe, unaelewa?
Kweli tumeshazoea maisha ya kupewa, sio?
Sio kuzoea maisha ya kupewa, lakini ni leo unaona mtu mwenye anakupatia zawadi. Hata kama unapata hela upewe hela.
Lakini kwa kumtaja mtu, mimi naogopa kupewa 500,000 kwa kumtaja mtu tu.
Ukapata hela mshahara wako upewe. Unaogopa?
Yeah.
Kumbe utakufa maskini basi. Ya, maana ukogopa
Sio mbaya lakini. Sio mbaya.
sio kama unaogopa kutaja mtu kwa kumpatia 500,000 kumbe utakufa maskini.
Sio mbaya.
Unaona kabisa ile kope.
Kirahisi.
Ndio maana anasemaka Biblia nani, Biblia na alimasi. Utachagua nini? Akino utakimbilia mangu, unajificha, acha nimkimbilie Mungu, Mungu. Kumbe roho yako iko pale alimasi unaweka utaenda kuuza unaenda kupata nini? Pesa. Uko unaona? Ndio maana wanasemaka kwa mkweli, Biblia na alimasi. Nani anaweka pale? Pastor anaweka pale Biblia na alimasi, unachagua nini? Chukua alimasi. Iko kama fame anakupigia simu, fame mwanamke anakupigia simu, baby, mnakutana kila siku, unampatia hela, kesho unampatia hela, kesho yake akakupigia simu, baby, niko sehemu fulani, njoo.
Nani?
Ukaogopa kwenda maana yake hauna hela. Mtu kama mimi Nyoshi unaweza kuona sengine bosi kama soma namba 999 anaweza kunipa, ama PDG Ndama anaweza kunipatia ngapi? Kwa jina ya Nyoshi El Saadat. Ama Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Mbeya, anaweza kunipatia ngapi kama Nyoshi El Saadat?
Ndio maisha yetu hayo, lakini
Ama Mheshimiwa Map Nap anaweza kunipatia, waziri anaweza kunipatia ngapi kama Nyoshi El Saadat?
kwa kutajwa tu.
Sasa mtu asiseme aseme, saa nyingine unakuja unampatia 10,000, 20,000, 5,000, ndio anasema mimi nimekimbia. Kwa kama PDG Ndama anatosha, anamuita president, sa uko wapi? Niko nyumbani, njoo ofisini hapo. Kenda ofisini anakupatia 500,000, 1,000,000. Unaenda pale saa nyingine soma namba 99 kwa kazi yangu inayofanya na kimapenzi ya undugu, aseme tumekaa na jamaa muda mrefu miaka 19 na kwa ndugu yetu.
Kwa kazi gani?
Mimi naweza kusema yes.
Kweli interview yetu imeisha.
Yes, wanaishi yeah, yes.
Sawa. Tunaishi kwa kubebwa na madoni.
Tunaishi kwa kubeba na madoni kwa sababu siku hizi mavituo vya radio ya ma TV wanabana wasanii, wanakimbiza watu wengine kwenye maonyesho waje. Jo, unaona sasa ukapata ile kipato yako kidogo ya mshahara, unaenda pia kufuata bosi na kuongezea tena juu, unaishi vizuri.
Lakini mtu anakuja anaweza kakaa hivi anavamiwa mara mbili mara tatu anakimbia.
Kumbe utakufa maskini. Unaona kabisa ile kope.
Kirahisi.
Jo, anasemaka Biblia nani, Biblia na alimasi. Utachagua nini?
Mtu amekuja na mke wake, amekuja na familia yake, wanakuja kuona wewe stejini, ufurahi, wafurahi nini. Akishafurahi anaweza akakutunza, anaweza akafanya yote. Lakini mtu anakuja anaweza kakaa hivi anavamiwa mara mbili mara tatu anakimbia.
Lakini ni leo unaona mtu mwenye anakupatia zawadi, hata kama unapata hela upewe hela.
Ningekuomba kipenzi ukubali, tutafanya siri ya watu wawili.
Yeah, tuendelee na Enewz ya EastAfricaTV baada ya cheche kukumba mtaa wa Barnaba na vitu fulani fulani kuibuka. Well, Barnaba amekanusha kwamba pale anapotafutwa na wasanii wa kike eti yeye huwachukua na kuwageuza kuwa mababy mamas na ishu zingine kama hizo, kama ambavyo majirani wake walizungumza kwenye cheche.
Mimi binafsi nilipokea kwa mshtuko na nilipokea vibaya kwa sababu Barnaba ni one of the artists ambaye hana reference mbovu. And I'm so proud, I'm so glad. And I believe in myself, I know what I'm did. Kusemwa kwa mtaa au kuzungumzwa kwa mtaa au watu wanapozungumza kwa mtaa, it's fine pia kwa sababu wanakupa changamoto ya kufanya uishi vizuri zaidi. Lakini kwenye yale yaliyozungumzwa, kwa sababu mimi niliona interview, kwa mwanadamu wote mwenye akili timamu hutakiwi kuconsider kwa hasira na kuchukua kwa panic. Unatakiwa kuchukua kama changamoto ya kujifunza na kuangalia wapi reference yako ilikosea. Kwa sababu unaweza ukapita kweli na kuna mengine kama mwanadamu unaweza ukafanya bila kujua unafanya unakosea, lakini kumbe kwa unawakwaza watu.
Lakini binafsi nimesikitishwa kidogo kwa sababu sitaki kujiweka clean sana, lakini I know what I'm dealing. I know myself. Najua Barnaba niko vipi. Na kwa wanaonifahamu Barnaba na wanaomsikia Barnaba tangu mwanzo kumjua mimi, sina reference mbaya. Sina ripoti mbaya, sina gari. Ripoti zangu ni mtu ambaye na interact vizuri na jamii sana. Na nafanya kazi za jamii. Kwa kwangu nilipolipokea lilinihuzunisha kidogo. Ilinihuzunisha zaidi kwa majirani, mtu kama jirani anapotokea na kukwambia au kusema, kuthubutu kusema mtu kama Barnaba bwana, most of the chick wakija studio lazima atembee nao kwenye rushwa ngono ndio awasaidie kimuziki.
Kwa nini imekuwa hivyo?
I don't know what happened. La, kwa hiyo ina maana wakisema hivyo ina maana wanamaanisha mtu kama labda Vanessa hata kumwandikia wimbo nitembee naye, Linda nitembee naye, Ruby nitembee naye, lakini maneno acha itwe maneno.
Okay.
Neno halishikiki mkononi. Pumzi haishikiki mkononi. Ingelikuwa inashikika hata mimi ningekuwa nakupa yangu ile usifu. Nyumbani kwangu kunahudhuriwa na wasanii wa kike mno kushinda wanaume. Because everybody outside they believe in Barnaba anaweza akawasaidia kwa namna moja nyingine. Lakini tukiongea kwenye reality, the true reality, sina difference za mahusiano mabovu kwenye, yani mimi nina mwanamke wangu mzuri, nina mwanamke, sio demu wala baby. Nina mwanamke mzuri na 6 years.
Na ambaye umebahatika kupata naye mtoto pia.
Mama Steve, nina mtoto, I got my family and I respect my family and I'm fine.
Yeah, man. Yeah.
So nina kila kitu in my condition, yani hakuna binti mwingine nje ambaye anafikiri anaweza akapata nafasi kwenye mindset yangu ya akili kimahusiano, labda kimahusiano kirafiki. Kwa hiyo binadamu una reference ya wanawake wanavyoingia studio kwangu, mabinti wanakuja wengi. Afu kizuri studio yangu iko nyumbani na mama watoto yuko nyumbani. Kwa hiyo ina maana nawaingiza hapo hapo na mke wangu yupo. Mashabiki zangu, samahanini sana kwa wale ambao mmekuwa disappointed kwa hii habari. Kitu kikishaitwa habari lazima kifikie wananchi. Kwa hiyo hata watu wengine ambao labda mmekuwazika na kipindi lazima kifanye kazi yake as if na namna moja kipindi kukujuza wewe Mtanzania unayefuatilia habari za msanii na kumjua msanii wako, lakini wale ambao mmechukulia and decide kwenye hali ya ubaya, poleni sana mlikuwa disappointed, lakini niko pamoja na nyinyi. I am smart and I believe in God. Niko pamoja na nyinyi na nawaamini sana, tuendelee kufanya kazi nzuri. Niko kwa ajili yenu. Poleni sana kwa maumivu mliyopata kama mimi ambavyo jinsi nimeumia.
Barnaba Boy amesema kwamba mashabiki wake msikose bonge moja la concert kwa niaba ya wana 17 Tegeta Nyuki Jumapili hii, na atatambulisha bonge moja la brand new single kutoka kwake mwenyewe. Namzungumzia Barnaba Boy, Unanifaa. So you don't wanna miss that. Muona bana, kwa mara ya kwanza utamuona akiperform hiyo rekodi yake mpya Unanifaa.
Wimbo utatoka audio one week na video itafuata after one week. Kwa hautokaa, ni wimbo ambao unatoka audio na video moja kwa moja, lakini audio itatoka one week ita trend and then video itafuata nafikiri kwenye Jumatatu yake.
Taarifa ambazo tunazo kwa mara ya kwanza kwenye pati ya East Africa Radio tutapata kuisikia hii ngoma.
Ndio. Ndio. Of course, na exclusive nafikiri itakuwa East Africa vile vile.
Ambayo endelea kuitazama E News ya East Africa TV. Uzinduzi wa Ndindindi video umefanyika na of course kuna baadhi ya wadau ambao walihudhuria pale na kuweza kuitazama video nzima. Kamera ya E News ilikutana na manager wa Lady Jaydee, namzungumzia Seven Mosha, na tulimuuliza kama hii ndo kazi yake ya kwanza kufanya na kutoa na Lady Jaydee.
Hii ni album ya saba, 7, and na hii ni nyimbo ya kwanza, kwa hiyo ndio.
Nisingependa kuwachosha kwa maneno kwa sababu tumekaa na kushiriki kwa pamoja. Ningependa tu muangalie video yangu mpya ya Ndindindi.
Baada ya kuitazama video ya Ndindindi kwa mara ya kwanza, of course kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na maoni juu ya kazi hii, na tulizungumza na director wa video, namzungumzia Halfani, lakini pia tukazungumza na mtayarishaji wa muziki Tanzania Lama, pamoja na msanii wa Bongo Flava Bob Junior.
Kuna shot nzuri, yani story alivyoielezea, hasa kwenye story alivyoelezea, ameelezea story vizuri sana, slow motion nini hivyo.
Nikisema nitoe sifa ni nyingi, sitomaliza. Ile ni bonge moja la video na bonge la moja ya audio.
Ile quality kwamba inaongezeka. Unajua zamani tulikuwa tunafanya video za kawaida ambazo hazina ubora wa kimataifa, lakini sasa hivi tunaenda kwenye ile international level. Kwa hivyo Muziki wetu unakuwa.
Pia Jide alipata nafasi ya kutufahamisha juu ya ile scene au shot ya kwanza kabisa kwenye hii video ya Ndindindi ambapo tunaona pete ya uchumba inatupwa. Maana halisi ya scene hiyo ni nini?
Huu wimbo ni watu wengi wameweka idea zao, siwezi kusema ni mimi peke yangu. Kwa hivyo kila mtu analeta la kwake, hapa iwe hivi, hapa iwe hivi. Kwa hivyo ili kumshika kila mtu, kuna watu wamechumbiwa, kuna watu wameolewa, kuna watu wamefanya hivi. Tunachojaribu ni kujaribu kumfurahisha kila mtu na kumgusa kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hivyo pete iwaendee watu wote ambao wameguswa na pete.
Ambao unatazama E News ya EastAfricaTV, ni time of course ya kutoka nje kidogo ya Afrika, tunadondoka na stori za kimataifa. Mke wa Rais Obama, namzungumzia Michelle Obama, anategemewa hivi karibuni kuonekana kwenye bonge moja la series au unaweza kusema ni tamthilia ya kipolisi inayofahamika kama NCIS. Mara nyingi NCIS huwa ina solve matatizo ambayo wanapata wanajeshi kwenye maisha yao, lakini pia matatizo tofauti wakati wakiwa kazini, kwenye kazi zao za kijeshi. Michelle Obama atakuwepo ndani ya White House na ameigiza kama mwanaharakati au unaweza kusema ameigiza kama husika yake mwenyewe kupitia harakati ambazo alizianzisha mwaka 2011 zinaitwa Joining Forces. Joining Forces ni harakati za kusaidia familia za kijeshi nchini Marekani kwenye masuala ya elimu, lakini pia afya na kimaendeleo. So hii series atakuwa anaigiza kama yeye mwenyewe tu Michelle Obama na harakati zake kwenye maisha, kwenye kuboresha maisha ya wanajeshi. It's a big step for Michelle Obama, right?
What happened? Is it true?
Is Agent Gibbs really hurt?
All right, I'll call you back, okay? Get back to him. Hang in there.
Get back to who? Get back to Gibbs?
So Tony's with him?
Gibbs was shot.
Hello, it's me.
Bana, tuendelee na E-News. Msanii wa pop kutoka Uingereza, anamzungumzia Adele, ametajwa kuwa msanii wa kike mwenye mkwanja mrefu zaidi Uingereza, akiwa anamiliki kwa sasa utajiri wenye thamani ya zaidi ya paundi milioni 85. Mwaka jana Adele alitajwa kuwa na utajiri wa paundi milioni 35, only this time ameongeza paundi milioni 50 kwenye akaunti yake, so ana paundi milioni 85. Kwenye top 5 of course ya list ya watu maarufu wenye mkwanja mrefu zaidi, pia tunaliona kundi la U2, lakini pia tunamuona Sir Elton John miongoni tu mwa mastaa wenye mkwanja mrefu zaidi Uingereza.
Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry.
Bana, tunamalizia na stories za kimataifa wa kuzungumzia msiba mkubwa kwa sasa kwenye tasnia ya muziki dunia nzima, na uzungumzia msiba wa Prince. Huyu ni jamaa ambaye alikuwa akifananishwa au akizungumziwa kwenye orodha moja na mastaa wakubwa duniani kama Michael Jackson, rest in peace, pamoja na James Brown. Umeona bana, Prince amefariki akiwa na miaka 57, lakini issue ambazo zidi kuongelewa kuhusiana na kifo chake baada ya taarifa za awali kusema kwamba hawakujua sababu ya kifo ni kwamba kwanza wanasema kwamba alikuwa anajitabiria kifo chake kwa sababu hivi karibuni alikuwa ameanza kuandika baadhi ya mambo ambayo angetaka baada ya kifo chake dunia iyakumbuke kuhusu maisha ya Prince, na alikuwa ameshafikia mpaka page 50, kurasa 50 za mambo tofauti ambayo yeye alikuwa anataka wewe mpenzi wake wa muziki uyakumbuke baada ya kifo chake. Lakini pia siku chache zilizopita Prince alikuwa na drug overdose. Inasemekana kwamba alitumia dawa za kulevya kwa kupitiliza na kupata matatizo na kupelekwa hospitalini. So, je, inaweza kawa hiyo ndo sababu ya kifo? So far bado wanafanya uchunguzi, ila ni miongoni mwa story ambazo zimegusa wasanii wengi na pia wapenzi wengi wa muziki from back in the day na mpaka leo. Prince pia amekuwa miongoni mwa inspiration kwa wasanii kibao wa R&B kama wakina Trey Songz. Hii ni E-News ya EastAfricaTV.
Come on, y'all. Purple rain, purple rain. Oh yes, Don't it feel good? Only wanna see you, see you. Can I play this guitar?
Yes, it's time for your favorite segment ambayo iko power na Coca-Cola na Airtel. Naizungumzia Cheche, na kwenye Cheche right now tuko na Tunda Man. Mambo mengi sana umesikia kuhusiana na Tunda Man, eh? Sasa tumemwibikia kitaani kwake. Cheche with Tunda Man.
Ulinituma sambusa na vile vibagia, ajabu kasusa na ukanitupia.
Ninamfahamu kwa kuwa ni mwanangu na ni jirani yangu. Watoto wetu wamekuwa pamoja na rafiki yake mmojawapo sana wa karibu, Heri Omar, rafiki yake wa karibu. Hata juzi matatizo yaliyomtokea amekuja kunipa habari kwamba mwanao hivi na hivi.
Amesahau sana huko alipotoka. Sasa hivi yani mpaka anafikia hatua ya kusema kwamba huku kama sio kwao vile, kwao ndo huko ambapo alipokuwa sasa hivi, lakini huku ndo kwao, huku ndo alipokulia Tunda na huku ndo makazi yake Tunda. Yani huku si ndo tunamjua Tunda vizuri kuliko huko kote ambapo anapoishi Tunda. Wanamfahamu tu kwa sababu sasa hivi mwanamuziki, lakini sisi tunamjua Tunda wakati golikipa anadaka mpira Argentina.
Kwa sababu huko mbele yeye ana familia inamtegemea. Na kuna ndugu yake mwingine anaumwa, inabidi ajiandae amtibie ndugu yake.
Labda yeye angemsaidia ndugu yake kumpeleka hospitali, la sehemu yoyote ile, ili kwenda kumsaidia, ikiwezekana akae vizuri. Kwa sababu jinsi alivyokuwa sasa hivi mpaka anafikia hatua anadhalilika. Ni mtu wa kutembea peku, mchafu, tofauti na ile zamani, wakati na yeye pia ana kipaji cha kuimba, ni mwimbaji mzuri tu Jafari.
Aje angalie vipaji huku eneo walipotokea, huku ndo origin yake asipasahau.
Hatakiwi kujisahau sana Alidi. Yaani anatakiwa awe anakuja huku na kuja kuangalia familia yake. Yaani huku ndo alipotokea Alidi. Kwa hiyo anatakiwa awe anakuja mara kwa mara kwa sababu huku ndo kwao.
Mama we kija mama, mbona unanivuruga? Mbona unanivuruga? Mama we kija mama, mbona unanikoroga? Mbona mama kija mama.
Inabidi si tusepe right. Asante sana kwa wewe ambao umetazama show, umetweet, umefacebook au ume Instagram kuhusiana program, right? Asante sana kwa Coke, asante sana pia kwa Airtel Tanzania. Endelea kutuma picha zako kupitia 0787633313 kwa ajili ya Hala 5, right? Well, tuma picha na tuma video wewe na washikaji zako mkifanya Hala 5 ili mjione kwenye TV. Till then again, I see you and I got you. Asante sana kwa kutazama show. It's Hala 5, yo.
Exclusive.
Hello E-News, nitakuwepo leo saa 3 kamili usiku mpaka saa 5. Exclusive JD only, Friday night live, yani ile kindindindi.
Fire, fire pan my ruler. She can be my controller. Hey, baby, my own ruler. And it is only you, yeah. Hey, what's up, Tanzania? My name is Roberto, all the way from Zambia, and you are checking out E! News on East Africa TV. Hala 5.
Yere, mko poa? Ni time ya Hala 5. Naitwa Highness pande za Geita. Mpo juu sana, karibuni sana Geita Hala 5. Tutakuja timu nzima ya E-News Highness sisi tena. Hala 5, it's Brian Didas na hapa 5 Ian na Eric Mbando and all my friends wakiwa Moshi Kilimanjaro. EATV na wakubali sana, naitwa John Patrick na hapa 5 wanangu wote, hasa Hamis Rashid akiwa pale Mbagara mgeni nani. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kwa email ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Tomorrow it's gonna be your turn. Ni Jamal Mustafa Jamal, the point 5.
Fumua.
Ibwana we, sisi ni Comedy Show EATV.
Zee
Kama Bwana. Kila Jumamosi saa 12:30 EATV. Usikosi. Amjuguno. Tunaangalia
Hala 5. Don't miss.
Don't miss.
E-News.